Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. Bwana, kweli kumewaka moto, kwa kweli kumewaka moto. Rais Donald Trump alikuwa anashambulia kweli kweli NATO, alikuwa anaambia kwamba mimi nimewasaidia sana NATO, lakini sasa hivi yani wameniletea mambo ambayo hata siyaelewi, kwa sababu anasema mimi nilitoa gharama kubwa sana kwa kuwasaidia wao kwa vita walikuwa nao kwa muda mrefu sana, lakini zamu yangu sasa hivi nilivyokuwa na vita wamekataa sana. Tena amesema yani siwezi lisahau walichonifanyia, ni kitu ambacho siwezi kukisahau. Alafu tena nashangaa UK kwanza imepatwa na nini? Yani mtu anakwambia, unamwambia kitu, anakwambia kwanza nitaenda kufikiria. Yani ni jambo gani la mtu akikwambia kitu unaenda kumwambia naenda kufikiria sijui nini, ni mambo gani? Lakini watanikumbuka sana, lakini kuna muda wake tu utakuja. Amedai kwamba tena Jumatano wanataka waje hapa aje kukutana na mimi. Mi najua tu nitafanya kitu gani na nitaongea nao vipi, lakini sio watu ambao naweza nikawasahau kwenye akili yangu, watanikaa sana kwenye moyo kwa jambo walionifanyia, sio jambo la kusahau. Na ninafurahi sana kuwapata wandugu zangu watu wa Israeli, na nitasapotiana na wao kwa popote nilipo na siwezi kuwaacha. Lakini kipindi kile cha Rais Donald anaitwa nani, Obama alikuwa ameharibu kila kitu, alafu anasema alivyokuja yule mzee ambaye ni Biden, anasema Biden naye ameharibu upande wake, lakini mimi nafurahi sana kwa kuwapata Waisraeli. Waisraeli ndo bega langu kuanzia sasa hivi, wao ndo wanaweza kanisapoti kwa chochote na mimi naweza nikasapoti kwa chochote, na tena hata sina mpango sasa hivi na wengineo ambao naweza nikasema watanipa faida au cha nini, kwa sababu tayari NATO ilikuwa nawaona ndo watu ambao tutasaidiana kwa lolote litakalotokea, lakini nimewaona kwamba NATO hawana msingi wowote na hawapo tayari kwa kunisaidia mimi, na mimi siwawezi kuwawekea matumaini ya kusema kwamba niko na NATO, NATO wanaweza kanisaidia kwa chochote, kwa sababu ni watu tayari washanionyesha wana manufaa gani kwangu mimi, kwa sio watu wema kwangu mimi, so siwezi kuwa na wao. Kwa leli ni maneno ambayo Rais Donald Trump alikuwa anasema. Ukisikiliza hiyo sauti unaweza ukasikia hiyo sauti ya Rais Donald Trump anavyosema.
I said, I guess we can use them. Who the hell knows? I called the general. He didn't even want them. He said, we don't really need them. We got the SS Abraham Lincoln, sir. We don't. And I have to.
Mnaweza mkasikia Rais Donald Trump kadiria anavyoongea kwenye maneno yake. Ni maneno ambayo ni mtu anaongea kweli, ni neno limemgusa sana, na anadai kwamba sikuwategemea kabisa kuwa NATO watakuja kufanya kitu kama hicho, na sikutegemea kwamba yani UK itakuja kuwa hivi kwangu mimi, na najua tu kuna muda tu mambo yakija kuwa sawa watarudi kwangu, na mimi najua nitafanya nini na siwezi kuwakubalia chochote. Kwa sasa hivi niko na nguvu sana hata kushinda ile miezi miwili iliyopita au miaka 47 iliyopita. Yani sasa hivi anasema niko na nguvu sana sasa hivi kuongea kuwakabili Iran, na niko na nguvu sana ya kuongelea maneno mazito. Kwa nini Rais Donald Trump anatamka kauli kama hizo? Kwa sasa hivi inaonekana kama watu wametengana, yani Europe na Marekani wametengana kabisa. Yani UK imesimama kama UK ya kudai kwamba mimi siwezi kuingilia vita yoyote na sina mpango wa kuingilia vita kwa sababu siwezi kuona manufaa ya kuingilia hiyo vita, nitaipata wapi? Sasa na yeye anadai kwamba kama wamekataa kuingia hiyo vita, sasa wataishi maisha gani? Na mimi siwezi nikaja nikawapa nikawasaidia kwa kuwafanyia kila kitu, kwa sababu ni watu kwanza wanatakiwa waanza wajisimamia wao wenyewe. Chochote wanachotaka kufanya wafanye wao wenyewe, sio wategemee mimi au wategemee nchi yoyote ambayo inatokana huku kwangu mimi iwasaidia. Habari nyingine ambayo imenishangaisha hata mimi ni kule Israeli, wananchi wa Israeli wamejitokeza nje wakiwa wanafanya maandamano kwenye mlango wa embassy ya Marekani, lakini lile jeshi la pale wamefanya kitu kizito sana kwa kuwatoa wale watu pale na kuwatawanyisha na kuambia kwamba tumewapa dakika moja, msipoondoka kitakachowapata mtajua wenyewe. Stiwa na Al Jazeera anasema kwamba hawa ndo watu ambao walikuwa wanafanya maandamano na jeshi la Israeli nao ndio hivyo unavyoona, waliwapa dakika moja tu ili waondoke. Wasipoondoka yani kazi itawapata nzito sana. Lakini unajua kwa nini kila sehemu sasa hivi kumekuwa kuna mgogoro Wavuta nikuvute. Dunia sasa hivi sio ile dunia ya zamani, kila kitu utakachosema wewe watu walikuwa wanatikisa kichwa tu. Sasa hivi kuna wapinzani wengi sana. Hata mtoto wako uko naye ndani ya nyumba, akiona hakuelewi, mtoto anakupinga, anaanza kukwambia bwana mzee, haya unayoyafanya siwezi kuyakubali na siwezi kuyasema bwana ni mazuri. Mzee lazima ubadilishe system. Wewe mzee usipobadilika, sisi bwana tutadili na wewe. Yaani ni watoto wako ambao unajua umewazaa wewe, lakini wanaanza kuchallenge nawe. Sasa licha ya mtu usiomzaa wewe ambaye ana uhuru wake, anataka maisha yake ayatumie anavyoyataka yeye mwenyewe, wewe unataka umwekee vikwazo vya kumwambia bwana fanya kitu fulani, au usipofanya hivyo mimi nitakufanya hivi. Unafikiri yule mtu atakuelewa kweli? Ndio vigumu kukuelewa. Ndio maana sasa hivi kila ukiangalia unaona nchi zote zimekuwa ziko against na Marekani, nyingi zao nyingi ziko na against na Israeli. Kwa sababu ya nini? Wanasema bana tumechoka kumwaga mwaga damu kila sehemu. Sasa hivi hakuna msingi. Sasa hivi ni muda wa kukaa kuongea, kila kitu kimalizwe kwa maneno, lakini sio kila kitu kinataka kimalizwe na risasi, kila kitu kinataka kimalizwe na mabavu, nguvu, kuteka, kuua, kufanya hivi. Hakuna faida yoyote. Kila kitu kama ukishindwa kukimaliza kwa kuongea, sasa ni bora tu uachane nacho, haina faida. Sasa hivi unaanza kutumia nguvu nyingi sana za kupiga watu au kufanya chochote. Ndio hicho sasa hivi kilichowapata Waisraeli ambacho wanashindwa kuelewa watafanya nini. Hata chochote wanatakachokiposti watu wanakichukulia kama masiala tu, kwa sababu kama kuna posti nyingine waliwahi kuposti kwenye peji yao ile ya wanajeshi walikuwa wameandika pale ya kusema kwamba unaona sasa hivi Iran inavyotushambulia, mnaona Iran inavyofanya haya matukio yote, lakini watu walivyoenda kwenye comment, nadhani posti ndio hapa. Unaona hii posti, ukienda kwenye peji yao yenyewe kabisa ya Israeli waliandika maneno haya kudai kwamba mnaona wa Irani wanavyoshambulia raia kule Haifa. Lakini ukienda kwenye comment watu wanasema bana, nyinyi mlivyoiteketeza kule wanaita nini Gaza, na nyinyi huko sasa hivi mmeshaanza kuwapata. Sasa haina haja nyinyi muumize watu na nyinyi msiumizwe, ni bora kote kote kuwe kuko sawa. Acheni kuvamia watu, acheni kufanya vitu vibaya kwa watu, ili na nyinyi msalimike kwa watu wengine ambao wanachuki na nyinyi na mpate furaha kwa watu. Na kwa kweli katika ukiangalia peji nyingi sana sasa hivi, ukianza kufuatilia kwenye comment, unakutaga comment ambazo sio nzuri kwa kuziangalia na maneno ambayo watu wanaongea, kwa sababu watu wanaonyesha kwamba wamechoka na kumwaga mwaga damu kila sehemu. So wanachotaka watu ni sasa hivi ni amani, watu waishi na furaha, watu waenjoy maisha yao kama watu wengine wanavyoenjoy. Lakini ikiwa tayari maisha yenyewe ni yale tu ya kupelekeshana pelekeshana, watu wanaona kwamba hapana, sasa hivi sasa hatuwezi kwenda na maisha hayo. Ndio maana sasa hivi hata kama ukiangalia UK imekataa kuingia kwenye hiyo vita ya kusema kwamba hakuna manufaa yoyote mimi ya kuingilia hii vita, na hii vita sio yetu. Lazima UK niangalie maisha ya watu wangu, sio niangalie maisha ya watu wengine. Na kwa kweli kasema kujilinda nitajilinda kivovote, lakini siwezi tu kaenda kuvamia vita ambayo sielewi inaenda wapi na imetoka wapi. Ndio maana mambo yanazidi kuharibika kwa sasa hivi. Hakuna sehemu tunaweza tukasema sasa hivi kuna amani, kuna furaha, kuna nini, hamna. Kila sehemu sasa hivi pamekuwa ni tofauti na vile unavyodhania. Sasa Israeli upande inavutwa hivyo unavyoona, hata raia wenyewe wanajitokeza nje wakiwa wanafanya maandamano. Ukiangalia upande mwingine ndio hivyo, vuta nikuvute. Wakati kule Iran tena bado kila anachoambiwa bado amekaza, anasema bana, mimi siwezi kukubali hii vita, wao wameanza kuimaliza, isubirini kwangu, lakini siwezi tu nikasema bana, mimi nataka kufanya ceasefire haraka haraka, haina faida yoyote kwangu mimi. Siku nikitaka mimi kufanya ceasefire nitafanya, sijataka tena vita ache iendelee. Ndio hiyo watu mpaka sasa hivi wanadai kusema kwamba sasa itakuwa na faida gani hii vita ikiendelea? Na kuna wengine anasema bwana, wana haki sasa hivi wapigane kwa miaka 47 walikuwa wanateseka, sasa hivi ni muda wao sasa hivi kuanza kujirusha na kujitoa nje kusema kwamba hiki ndo muda wetu na hiki ndo muda tunatakiwa tufanye chochote tunachokiona kipo sahihi. Kwa kweli maneno ni mazito sana katika vita sasa hivi. Sasa tunasubiri hawa masaa 48 yashaisha, tuko ndani ya Jumanne sasa hivi, asubuhi ya Jumanne. Sasa tutaangalia itakuwa vipi mpaka jioni huko, asubuhi jioni huko saa 11 mpaka saa 12 kama kutokuwa na mabadiliko. Lakini mpaka sasa hivi ninavyorekodi video sasa hivi hakuna lolote lililojiri na hakuna chochote tulichokiona isipokuwa yaliyotokea jana usiku, lakini kwa sasa hivi hakuna chochote. Sasa na Rais Donald Trump kauli yake ya mwisho ndio ile aliyosema bana, kuna masaa 8 sasa hivi Kwenye hayo masaa 8 kuna watu ambao tunaongea chini hapo. Tukishamalizana kama marais saba, tukimalizana itakuwa sawa. Kama hatujamalizana tena kazi yangu nitafanya. Sasa sijui kama ndo hao watu marais nane wataja ndo washaelewana au imekuwaje, lakini mpaka kwa sasa hivi hakuna chochote kimejiri wala hakuna chochote tunachokiona kimefanyika. Bwana, nashukuru sana guys. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye bye.